Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemuagiza Kamanda wa TAKUKURU wilaya ya Igunga mkoani Tabora Francis Zuakuu kumkamata aliyekuwa mtendaji wa kijiji cha Bulagamilwa Ntemi James kwa tuhuma za kuhusika na upotevu wa shilingi milioni 141. Uamuzi wa Waziri Mkuu umetokana na maombi ya mbunge wa Manonga Seif Gulamali aliyehitaji kusaidiwa kuhusiana na upotevu huo wa fedha za kijiji ambapo kwa muda mrefu kumekuwa hakuna majibu ya kuridhisha. Waziri Mkuu amemtaka kamanda wa TAKUKURU kuhakikisha anawatafuta wote waliohusika na apatiwe taarifa, huku akisema kama kuna kitu anachohitaji aeleze ili akamilishe kazi hiyo.
Chunguzaje ishu ndogo kama hii ya kijijini, haina kona kona, fedha imeingia imelipwa, na anayelipwa unamjua, kama ameweka benki unakwenda benki na benki zenyewe hizi hizi. Kuanzia mwaka jana mpaka leo una uchunguzi huo ukoje? Yule anayetunza stakabadhi si unamjua? Si unambanana naye? Sasa power hiyo wewe hauna, nikabidhi sasa hivi kwa mtu mwenye power. Na huwezi kuchunguza kuanzia mwaka jana mpaka leo hakuna majibu. Wewe niambie kwa mujibu wa profession yako ya uchunguzi, mwaka mzima hakuna majibu ya uchunguzi, tena wa fedha milioni 140 iliyokwenda kijijini. Kama huna mamlaka fulani hivi niambie.
Ninayo.
Sasa kwa nini usishughulike? Sasa leo mimi nalala hapa, na kwa kuwa ninakokwenda kuhitaji tuma, mimi nakuacha ukamate huyo mtu.
Sawa.
Lazima kama ni wastakabadhi amepoteza uzipati, beba huyo mtu leo leo. Kama huyo mtu aliyefikiriwa kama amekula anatuhumiwa hakupi ushirikiano, mchukue kwanza mweke mahali, atakupa ushirikiano tu. OCD upo?